Bwana Godi, umewaona watani wako jana?
So nimewaona wao tu. Nimeliona na chama langu. Na pale ndio chama langu msimu huu tangu limetengenezwa ndio mechi ya kwanza ya kiushindani tunacheza, unajua. Yaani ndio mechi ya kwanza. Zingine zote tulikuwa tunacheza mechi za kawaida. Wenzetu walishaanza kupata match fitness kwenye mashindano kule Rwanda ambako walialikwa, wakaiona timu, wakawa wanautafuta muunganiko mpaka kufikia jana, yani unavyoona pale ndio level ya mwisho ya timu yao. Lakini sisi ndio mechi ya kwanza ya kiushindani tumeipata. Ukiacha ile ambayo ya wiki ya mwananchi ambayo sabu unaweza ukafanya 11 kwa 11, 12 kwa 12, lakini jana ndo unaweza kufanya sabu 5 na zikawa mwisho wake. Lakini all in all tumeiona chama letu, what a player ambao wamesajiliwa na wachezaji wazuri ambao wanaweza kutugia mafanikio makubwa sana. Kila ukiangalia katika maingizo mapya hakuna mchezaji ambaye amewakwaza mashabiki. Wachezaji wote walikuwa wanacheza vizuri, wamepata performance kali. Ukiangalia wale kina Kangwanda ambavyo walivyokuwa na attempt mashambulizi yake, angalia follows walikuwa wanapiga, angalia kona. Yani last season tulikuwa na hiyo changamoto ya mipira iliyokufa, mipira ya kona, mipira ya faulo ilikuwa haina mpigaji mzuri. Yani ukiacha Allan Okello ambapo alikuwa anapiga faulo, lakini bado tulikuwa tupati ile mipira ambayo ni hatarishi zaidi. Kwa hiyo unaona Kangwanda kuna kitu kaja kakiongeza kwenye timu. Ukimwangalia Peter Shalulile kasi imeongezeka kwenye eneo la kushambulia. Ukumbuke bado tunacheza na Simba ambao washapata fitness, lakini namna ambavyo alivyokuwa anafanya mashambulizi kwa kasi ilikuwa ni kitu kizuri ukiona kutoka kwa Peter Shalulile na chance ambazo alikuwa anaweza kufunga kwa mabao. Mechi ya jana yani ukiitizama unaiona future ya Yanga kimataifa. Yani inaonekana kabisa kwamba Yanga kimataifa msimu huu watu watakuwa na kazi kubwa sana kuwazuia Young Africans.
Wachezaji watatu ambao wamekuvutia zaidi katika timu yako katika mchezo wa jana.
Wachezaji watatu ambao wamenivutia zaidi, wa kwanza ni huyo Kangwanda. Nimependa hizo movement za anavyozifanya, slow but sure, yani hana haraka na muda ambao anaamua kukimbia anakimbia, muda ambao anaamua ku drive team taratibu ana drive team, anaweza kupiga pasi kwenye njia, anaweza kupiga mipira iliyokufa, anaweza kupiga kona hizo dead ball zote anapiga vizuri. Wa kwanza. Wa pili aliyenivutia Peter Shalulile, lakini Shalulile amenipa kitu kikubwa sana. Nimeiona idara yangu ushambulia na yaona mabao 26 ya ligi kuu.
Na walikuwa wanambeza.
Peter Shalulile amenivutia. Watatu na wa mwisho nimependa sana namna ambavyo Max na Duke Abuya wanavyoendelea kulinda viwango vyao. What a performance. Yani kuna Max, Duke Abuya na fullback yetu wa kulia Yao Kouassi Attohoula. Yani wameweza kutunza viwango vyao. Una enjoy. Nadhani mtu ambaye anaweza akaboresha zaidi tuka enjoy msimu huu ni Shadrack Boka Mede Mede. Kuna kitu nimekiona ndani yake. Jana Boka kuna kitu nimekiona ambacho nadhani ndio lilikuwa lengo mama la yeye kusajiliwa ndani ya Yanga.
Libasa hajatembea.
Hatukukiona, Alibasa hajatembea babangu. Alikuwa anakaba mpaka kivuli. Achana na mwanamume Shadrack Boka. Yaani kamfanya Libasse kuonekana ni chobwedo.
Upande wote ulikuwa wake ule.
Yaani Libasse kaonekana kama chobwedo. Wallahi nakwambia jana quality ya Libasse haikuonekana kwa sababu Boka alimfanya Libasse kuwa chobwedo. Mbavu mbavu anagonga, akichukua mpira anatembea. Jana Boka yeye ndo anashaini kwenye upande, anapiga pasi, anaenda anatia cross. Hivi Boka ana assist bao kwenye upande ambao anamkaba Libasse Gueye. Shadrack Boka. Lakini watu wa mpira tunzeni heshima. Mchezaji kama Shadrack Boka akikosea ndo watu huwa wana crash. Lakini akicheza kwenye top performance kama alivyoifanya jana, apewi sifa zake.
Apewe sifa zake.
Wapeni watu sifa zao, wapeni watu heshima yao. Boka jana kaubonda.
Godi, dakika 27 mlionekana kama mmekata moto na mmezidiwa hivi, lakini baadaye mkaja kuchange na mkaja kuwa vizuri. Pengine kwa dakika zile sehemu gani ambazo ulikuwa unaona zina lose labda?
Mimi kwangu naamini kwanza Simba wana tabia hiyo. Dakika 15 za kwanza mpaka dakika 20 huwa wanapenda kumplace mtu, wanakuja wanakupigia mwingi. Baada ya hapo kama mnaanza kuweka boli chini mnacheza, mna enjoy. Sio dhidi ya Yanga, wanaweza kufanya hivyo kwa kila timu. Wanaweza kucheza na Namungo, wanaweza kucheza na Kagera, hata hao wanaoenda kucheza nao ligi kuu mechi ya kwanza. Kama wanaweza kuvumilia dakika 20 wasifungwe na Simba, wanao uwezo wa kushinda mechi au kupata sare. Dakika 20 za kwanza za Simba ndio zinatumia nguvu sana. Lakini baada ya hapo huwa ni wakati. Simba wana timu mbovu sana Sheikh. Mimi nikisema nikuchambulie Simba ni wabovu.
Kwa sababu huwezi kuwa na fullback ya kulia kama Duchu. Mwenzako ana yao yao international player. Umeelewa? Mwenzako anaboka huko una mligo sio nini sio kauka nini kibabage sio nini.
Ni kama mlivyo overdose.
Yaani unaona kabisa kuna utofauti, yani mbingu na ardhi. Si umeelewa? Nenda pale katikati angalia kiungo ya Duke na hao kina Kagoma. Yani unaona kabisa tumewaacha mbali. Ni vile tu kuna kale kaubishani ka asili. Kalikobaki ni kaubishani ka asili ka Simba na Yanga. Lakini kwenye ubishani wa quality hata wao wanaiheshimu timu yetu na wanakubali kwamba Yanga wana quality. Na wanapocheza na sisi wanajua wanaenda kufungwa, ila wanatamani idadi ya mabao iwe chache wabishane au waende wakabishanie kwamba leo wamejipapatua wamepata sare au wameshinda. Ui!
Bana, wakati tupo Geita ulimuonya Duchu, ukamwambia Duchu, Duchu iache hii kazi.
Ushilombo. Duchu nilimuonya. Huyo ni kumbe ulikuwepo eh?
Nilikuwepo hiyo
Ushilombo hiyo. Nilimwambia Duchu, Duchu kazi hiyo uiwezi. Huyo Kangwanda ni hatari. Achana nayo asikusakizie, mwambie Kapombe arudi afanye kazi yake mwenyewe. Shomari Kapombe kakimbia, kamwacha.
kwamba mkongo kakimbia.
Wewe ule Kangwanda jana alikuwa anapiga mbili mwenye mguuni. Wewe unamwona kawaida wewe? Kangwanda ni hatari.
Na walikuwa wanambeza kama MVP ni Zambia na sio Dar es Salaam.
Na hapa atafunga sana. Kwa mimi ninavyoona boli lake ataskosa.
Ndio.
Mtulivu sana jamaa na maarifa makubwa sana kichwani.
Godi jana ukiacha vita ya dabi ya Kariakoo, kulikuwa na vita ya makocha pale.
Bana, mwalimu wa Simba anajitutumua kujionyesha kwamba ni mwalimu bora, lakini kama unamfuatilia yule mwalimu ana mapungufu mengi sana. Mimi nakwambia, na yule mwalimu na wasiwasi anaweza stoboe.
Astoboy Simba.
Amalizi mwaka.
Kwa nini?
Hali Christmas.
Krismasi hali hapo.
Yule kocha Simba Christmas hali, mimi nipo hapa.
Licha ya msimu uliopita kumpamba sana.
Shekhe, nisikilize mimi naongea kwa namna ambavyo anafanya sabu.
Ndio.
Yule Christmas hali. Jana umuhimili wa Simba ulikuwa ni Libasse Gueye, kwa sababu Simba alikuwa anacheza low block chini. Wanaisubiria Yanga waishambulie kwa counter attack. Kwenye counter attack mtu ambaye alikuwa na good dribbling alikuwa ni Libasse Gueye. Mtu ambaye anaweza kusema ni second mwenye good dribbling alikuwa ni Innocent Aura. Baada ya hapo unategemea kumuona Chama ndio akiwa anafanya hizo movement za hizo pasi laini kwenda kwa hao watu. Sababu yake ya kwanza anaenda kumtoa Chama na Libasse Gueye. Huyo mwalimu anabakije?
Kwa pale alikosea.
Kwa watu wa mpira ni.
Kwa pale alikosea pale.
Kwa watu wa mpira mwalimu anabakije? Yaani yule mwalimu Christmas ali akaenda kwa
Nyinyi mnatoa Zokwani anaingia Sheikh Tule.
we acha. So hivyo tu. Yaani kuna muda ulimuona Boka ndani na Shabalala ndani, watu wakajiuliza inachezwa nini hapa. Huyo mwalimu wa mpira alibadilika kutoka 4-3-3 akabadilika akaenda kwenye 3-5-2.
Bana, hizi formation umezitolea wapi wewe Godi?
Ndio nakwambia mimi si mtu wa boli, mimi mambo hayo mimi nikitaka kukuletea ushabiki na kuletea ushabiki. Hapo ndio kuletea mambo ya kamkumbe kamkumbe. Mbona unasimama? Lakini nikwambia vitu vya boli. Na si tulibadilika kutoka kwenye 4-3-3 tukaenda kwenye 3-5-2. Juu alikuwa Peter Shalulile, akawepo na Sheikh Toure.
Na kuna wakati Shasha anaonekana anacheza pembeni.
Afu hapa ndani watu wamejaa tu. Hapa ndani watu kuna muda Shashamani alitanua hiyo kwenye ile 4-3-3.
Yeah.
Ndio Shashamani alitanua. Lakini kwenye baada ya kuingia Zimbwe Boka akaingia ndani wakawa mabeki watatu.
Baada ya kuingia Zimbwe ikabidi aingie ndani.
Ibrahim Bacca, Shadrack Boka na Bakari Nondo. Umeelewa?
Nakuelewa.
Alafu yao akawa anacheza kama wing back. Ndio maana kwa mwana yao alikuwa anatembea mpaka kwenye kwa Simba mpaka mwisho. Na Boka alikuwa anatembea mpaka kwa Simba mpaka mwisho. Oya, hiyo ilikuwa hatari.
Mbona kama ligi mnaimaliza mapema sana?
Yanga bingwa kwenye mechi zinawezekana zika kama sio 10, 15.
Bana, kuelekea katika kuanza kwa ligi na katika duru la kwanza, mtani wako unatamani mkutane naye mapema zaidi?
Mimi nawaambia bodi ya ligi. Na hili ni onyo nalitoa ndani ya bodi ya ligi. Mwaka jana mmetuhanisi. Mechi yetu na Simba ya raundi ya kwanza haikuchezwa mpaka Simba akaja kusajili dirisha dogo akina Aula, wakawa wamepata aweni ya kuja kucheza na sisi. Onyo bodi ya ligi. Hailisheni mechi zote msimu huu, lakini sio dabi ya Kariakoo. Tunaomba tukutane na Simba hivi hivi walivyo. Hili ni onyo nalitoa. Msije mkaja kuona Yanga Afrika wakorofi. Hailisheni mechi zote. Sio dabi ya Kariakoo. Oya.
Sasa hivi mnaitamani muda wote.
Mwenyekiti wa bodi ya ligi, mwenyekiti wa bodi ya ligi na ratiba zako. Chekecha mechi, lakini sio Simba na Yanga. Iache mechi ichezwe, ailisha mechi nyingine. Kama kuna uwezekano unaona kuna mechi sijui katika ratiba zenu za CAF na FIFA, ailisheni mechi zingine, sio dabi ya Kariakoo. Sisi Simba lazima tucheze naye kabla ya dirisha la kuja kusajili.
Wamesema hawajamaliza usajili, wana big surprise.
Kama wana big surprise wamalize sasa hivi ili tukutane kabisa kabla tujaendelea.
Wanakuambia na
Ile timu hata ukamtia Faisali sio peke yake. Kamchukue Faisali, tia na watu wengine wawili, ile timu bado haijakaa level.
Hata Faisal akiingia.
Shehe, timu haina international material kwenye fullback zote. Wale wanawezaje kubadilika kaka? Hawezi. Yaani wale wabovu kwa sababu hawajui timu ile wana winga 7 international Mpanzu, wana Aula, wana Libasse, wana yule bwege bwege yule mwingine wa Jeruti nani?
Ino Luemba.
Ino Luemba. Umeelewa? Wana yule kama Budu Mutale yule nani anaitwa yule Msauzi alioingia.
Maema.
Achana na Maema. Kuna huyo kama Msauzi huyo ambaye Kateso su Kateso, Kalesto su Kalesto.
Kalesto.
Alafu kuna Neo Maema. Angalia hao watu nakutajia mpaka sasa hivi wako 6. Na bado kuna mmoja wa 7 ambaye yani wote ni mawinga. Kwenye wachezaji 12 wa kimataifa unaenda kutafuta mawinga 7.
Kwanza ndio.
Udadadiki bwana, akili kweli hao viongozi hao. Hivi kwa nini usibalance ukapata mawinga 4 au 3? Tafuta mawinga wako 4 au 3, jaza steka zako 2, tafuta ubwabwa wa nyuma huko. Jaza watu. Unaambiwa tafuta international. Haya, ushakuwa na mawinga 7. Una goalkeeper international wa 8. Si unabakiza nafasi 3 tu hapo. Ili utimize wachezaji 12 ambao unaweka Rushaini, sababu utaweka na ule kiungo wao alomleta mpya.
Ambao ndio Rushaini hapo. Na center forward mwingine.
Na center wao yule mwingine nani? Wamemaliza. Huwezi ukawa na timu bora babu hivyo, yani huwezi. Hasa wale wewe waache. Wao wanajali mbele kuliko nyuma.
Kwa hiyo
Simba wanajali wakati sisi tunasema daima mbele nyuma mwiko, wanasema wanajali mbele kuliko nyuma.
Ndio nyewe mnaonekana mnataka kumuongeza Azizi.
Wewe waache.
na Azizi anaingizana.
Shekhe, sisi tumebalance, timu imebalance. Kama tunapata wawili, namba 10 ni wawili, mawinga ni wawili, masteka ni wawili. Hivi wewe Simba Steka International ndio yule kamkumbe kamkumbe. Si umemwona yule kamkumbe kamkumbe? Jana mipira kagusa miwili sio mitatu.
Wanasema alikuwa top scorer alipotoka huko. Top scorer alipotoka huko.
Jana touch no shot on target.
Top scorer wa Mali huyo.
Kudadadeki.
Ndio top scorer wao huko.
This is Young Africans. Wajeuri kweli. Njoeni mnye sasa. Mnajua kunya nyinyi. Njoeni munye.
Mnawaita.
Tumewaalika, njoeni mjisaidie.
Na walisema, walikuwa wanasema wangeshinda mngekoma pale Jangwani.
Saa 4 wangeenda kunya pale.
Haya waje sasa. Yanga hii hapa. Na bado ubingwa wa 6 na wa 7 upo. Na wa 8 upo na wa 9 upo.
Kuna dabi tena hapo.
Dabi itaendelea kuwepo. Tumeona Crystal Palace na Chelsea ni dabi. Maisha yanaendelea tu.
Bwana fresh.